Mbele ya Simba Sports Club. Kitu kikubwa ambacho wamekipata hii leo na wana kila sababu ya kufanya sherehe kubwa ni kupata kagoli kamoja mbele ya Simba, lakini isingewezekana wao kupata ushindi ama hata kupata alama moja kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao. Tuliwaheshimu, tuliweka mpira chini, tukaangalia namna gani tunaweza tukawafungua. Kipindi cha kwanza ikawa ngumu, kipindi cha pili meneja Dimitar Pantev akabadilisha mipango yake ya kiufundi sanjari na kubadilisha wachezaji, na tumeona imetulipa. Tumepata mabao mawili na almanusura tupate bao la tatu la Elie Mpanzu, lakini yote kwa yote sisi tunao furaha kubwa kwa ushindi huu ambao tumeupata. Tumeendeleza maximum winning na 100% winning kwenye mechi zetu. Mechi tatu tumeshinda mechi zote, hakuna timu yeyote ya ligi kuu ya Tanzania msimu huu ambayo imefanikiwa kushinda mechi tatu mtawalia, ni Simba Sports Club.
Tumeridhika.
Nimeridhika 100%. Of course bado kuna kazi kubwa ya kuendelea kufanya kuiboresha timu yetu, kuweza kutumia zaidi na kutengeneza zaidi nafasi. Hiyo ni kazi ya mwalimu wetu Dimitar Pantev. Sisi mashabiki tumeridhika, tulikuja kupata ushindi, tumeupata ushindi, tuna ganga yajayo.
Bwana Morris Abraham kwa alichokionyesha, kuna muda anakuja kama Lamine anakataa, kuna muda anakuja kama Messi anakataa. Namzungumziaje?
Amekuwa kila akipata nafasi anaonyesha ubora wa hali ya juu sana, na tangu amekuja, hii ni mechi ya tatu ya ligi.